Na Mungu hurehemu ama hutoa haki kwa moyo ulio mkunjufu, ulionyooka, unaoshuka na kunyenyekea. Sio kwa ile toba niliyoifanya. Ninapofanya toba, yeye asikilize yale maneno kwanza. Cha kwanza ndipo aweze kusikiliza, anatembea kwenye moyo. Akitembea kwenye moyo ndio anaanza kusikiliza maneno. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo kauli inabeba kile kilichoko ndani ya moyo. Hatuwezi kuwa madouble dealers huku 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 huku, lakini kauli zimenyooka. Hapana, amesema kwenye Mathayo sura ya 15 kwamba twamwabudu kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali. Sasa anaposema twamwabudu kwa vinywa na mioyo yetu iko mbali, unategemea mtu mwenye moyo huu na mtu mwenye kinywa hiki anayeabudu, kinywa kinamwabudu Mungu, moyo uko kwa shetani. Mungu anaelewa nini hapa? Anapokea hiyo ibada? Apokee. Kwa sababu ili apokee hiyo ibada anautaka moyo. Aupate ule moyo kwanza. Moyo ndio unabeba kauli. Ndio unabeba kauli. Kama moyo uko kwa shetani, mbele za Mungu unahesabika mdanganyifu. Hicho ninachokitoa ni kidanganyifu, nawekwa kwenye fungu la waongo. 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 Kwa hiyo mtu anaweza akasema, natoa mfano wa toba. Baba nisamehe, Mungu nisamehe, nimekosea hiki, nimekosa mbele zako Mungu, nimekosa. Maneno yote nitakayosema kwenye toba, Mungu anaitafuta kauli yako ni nini katika hayo maneno unayoyasema, unayoyatamka. Unanieleza nini katika hayo? Ni sawa sana mtu anaenda anazunguka, mtu anazunguka na maneno, mtu anamwambia hebu nenda straight kwenye point. Unataka kusema nini? Sasa sisi twazunguka, twaeleza mambo mengi. Mungu hahitaji mambo mengi. Anataka point yako ni nini? Ndio kauli, ndio imebeba kauli. Na kauli hiyo sasa ndio iliyotoka ndani ya moyo. Hivi mnafahamu kwamba tukija kwenye masuala, mimi Mungu anisamehe na anisaidie, ili somo sidhani kama nitalimaliza. Lakini Mungu atusaidie. Ile sitaki kuliruka ruka kwa sababu ni somo muhimu sana ambalo linatufaa. Tutaliendeleza tu, neema Mungu itatosha. Inakuwa kwamba mimi ninapokuwa natoa kauli zangu mbele za Mungu ya kwamba Mungu ni rehemu, nisamehe, ninakupenda. Unajua hakuna kama nakupenda, yeye anauona moyo wako ulivyobeba tamaa. Hivi kwani mimi sio ananionaje? Katika maneno mengi nitakayokuwa nayazungumza, anatafuta kauli yako ni nini? Kwa sababu anataka kuoanisha na moyo. Kwa hiyo anapoona moyo wako kwamba uko hapo na yeye, sasa akiyasikiliza pale, anatafuta kauli ni nini. Hapa huyu anaomba msamaha, anaomba rehema. Hapa huyu anahitaji hiki, anatengeneza hiki. Kwa hiyo yeye kunyoosha mkono wake sasa kushughulikia hicho. Kuna mtu anaelewa? Hakuna general prayer, hakuna maombi ya jumla, hakuna kitu kama hicho. Alafu nasema Mungu anaelewa. Mungu haelewi. Anachokielewa ambacho sisi hatukielewi. Kwa sababu ya kufarakanishwa usemi, ndio tunafikiri kwamba yeye anaelewa hata vile ambavyo sivyo. Yeye ana vitu anavyo. Ndio maana ukitembea, hata kama ni kwenye kuomba, hata kama ni kwenye hiyo unaomba, labda unaomba sio kuhusu vitu vyako, au unaomba kwa ajili ya toba, unaomba kwa ajili ya nini. Ukitembea kwenye ile kanuni tu, sasa hiyo unakutana naye. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana vigezo. Vigezo vyake vinatokana na kanuni zake.
Akitembea hapo anaona moyo ndio huu uko hapa. Aha. Kauli zake ndio hizi zimeambatana na moyo. Kwa nini zimeambatana na moyo? Moyo wake unaugua. Sasa hiyo ndio anauona moyo unaugua ukiwa unaugulia yale anayoyatamka. Kauli yake anayoitoa inaambatana na moyo. Kwa hiyo anakuja yeye, nyosha tu mkono wake, anaondoa kile kitu. Unashangaa ukitoka hapo ule ugumu, uzito ulikuwa unausikia, unaona usikii tena, unasikia wepesi. Kuna kitu kimefanyika ndani. Kuna kitu kimefanyika ndani. Ana vigezo vyake. Hajibu kwa sababu nimeomba. Hajibu kwa sababu nimesema. Hajibu kwa sababu nimemweleza. Anajibu kwa sababu ameoanisha kauli zangu na moyo. Moyo wangu hauwezi kuwa bado una tamaa ya kitu fulani, alafu kinywa changu kinakiri kuomba. Sasa hapo mtu anakaa kama sungura, anamtaka Mungu ashughulike na moyo ambao yeye hayuko tayari kuuachilia. Nye. Hapana. Anashughulika na moyo ambao mimi nimemuonyesha kwamba umenichosha. Huu moyo umenichosha. Si amesema kwenye Yeremia, moyo ni mdanganyifu na umebeba ugonjwa wa mauti, ugonjwa wa kufisha. Sasa ninapoupeleka mbele zake na kumuonyesha, Baba, huu moyo mimi ndio umeshanichosha, maana umenibebesha mizigo, hata mpaka saa hizi najiona mimi si yule Helena, naona kama vile hata sijielewi, kwa sababu ya moyo umekuwa ukinidanganya na umekuwa mdanganyifu. Sasa hivi naona mimi naisha, naona mimi nakufa, na Baba nisamee, nimekosa hiki, nimekosa hiki, ninaungama. Anauona moyo na anasikia na kauli yako, anakuja anaondoa vile vitu, ile mizigo ilikuwa imebebwa kwenye moyo, anakuja anaiondoa. Ukiondoka hapo unajisikia mwepesi, unaanza kusikia ile furaha ya sio hizi toba tunazoomba leo. Unatubu ukitoka uko pale pale, unatubu ukitoka uzito uko pale pale, unatubu ukitoka shetani anakuambia halo, bado wewe uko hapa, bado hujaondoka hapa, na ulitoka kulia jana, na ulitoka kulia asubuhi, anakwambia wewe bado uko hapa. Kwa nini anakwambia bado uko hapa? Sasa unaona moyo wako na yeye. Kauli hubeba msimamo wa kile kilichoko ndani ya moyo wa mtu, na kinachopelekwa ni kile kilicho ndani ya moyo na si kinachotoka kwenye kinywa. Ndio maana Yesu anasema unajisi watoka ndani ndio watolewa nje. Kwa hiyo na hivyo hivyo chochote ninachokipeleka lazima kitoke kwenye moyo, haviwezi kutenga. Kauli haina kitu cha kusimamia. Kauli inasimamia kitu fulani kinachotoka ama moyo uliobeba kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaandika tu, wewe andika Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 mpaka 10. Kwa kweli sitasoma. Hizi ni habari za Paulo, mtu aliponywa. Aliponywa kwa sababu, ngoja tu nisome hapo ndio nielezee. Aliponywa mtu kwa sababu kilichotoka kwenye kinywa ndicho kilichokuwa kwenye moyo. Hivi mimi niulize, Matendo 14 mstari wa 8. Mimi niulize, kwa kanisa la leo lilivyo, mpaka ndio tunakutana na ugumu wa Mungu kuonekana na kutenda. Kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi sasa ni mchungaji, ninamsengenya Agnes, ninamwonea, yani natoa mfano, namuonea wivu Esther, namchukia Elizabeth, nakerwa na Salome. Sasa hao ni waumini wangu, sasa niko nao katika sura hiyo. Alafu anakuja Esther, ama anakuja Salome, ama anakuja Agnes, ama anakuja Elizabeth. Niombe kwa ajili yake, ananiletea shida yake. Swali langu nawauliza, kuna kitu kitafanyika hapa? Hamna. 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 Kwa sababu kauli ndio inabeba kile kilichoko Ndani ya moyo. Na hapo tayari kuna upinzani wa kauli inayoombea mtu na moyo unavyomuona mtu. Sasa Mungu afanye nini? Ajibu moyo ama ajibu kauli? Anakaa pembeni. Haya ndiyo mambo ambayo yanatesa kanisa la Kristo leo. Mungu atusaidie tuweze kuishi kama tulivyokusudia. Naomba nisome haya. Mungu nisaidie tu. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa nguvu kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi. Kilichofanyika pale ni kauli iliyoambatana na moyo. Paulo alimkazia yule mtu macho, ndani ya moyo wake akaona huyu matamanio aliyo nayo, na yeye akawa na utayari wa kumbeba yule mtu. Kwa hiyo akusema maneno mengi, alimwambia simama mara moja, na yule mtu akasimama. Akasimama. Mungu aliangalia moyo na kauli vilioana. Hivyo ndivyo Mungu hutendaga kazi na miujiza ikafanyika kwa haraka. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu hutenda kazi hata usipoomba kwa mtu, Mungu akafanya. Ukatamka tu neno kumwambia mtu lete mkono. Baba, kwa jina lako Kristo, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, naomba ukamtendee mama huyu sawa sawa na mahitaji yake, kwa sababu alikueleza. Sasa Mungu anachotazama, anautazama moyo wako ulivyopokea yale mahitaji. Kwa hiyo unapopeleka kauli hiyo statement kwake, anamjibu yule mama. Anamjibu yule mama. Hapo sijasema mizimu ya kwenu naizuia, sijasema sijui nini, si chuma ulete, huko sijafika. Lakini Mungu ameona moyo, akaunganisha na kauli, akafika kwa yule mama akaenda kumfanyia. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu hutenda kazi kupitia sisi tunaomcha, lakini lazima tuwe tumejua ni namna gani ya kuishi. Sasa vitu hivi shetani ameiba, na alivyoviiba akaleta ubadilifu ndani ya maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo kuna vitu tunatumia nguvu kwa sababu hatunavyo vile original ambavyo ndio vinatakiwa viishi ndani yetu, hata viweze kusababisha Mungu aweze kufanya. Mungu sio jamani, Yesu alitembea. Kwa yule mwanamke mwenye kuvuja damu, yeye alitembea tu akasema mimi hao watu wananizuia, mimi nitapenya huko chini. Na alipenya, alishika tu vazi, nguvu ilitoka ikamponya yule mama. Bartolomeo akakaa anapiga kelele, watu wanamzuilia. Yesu akasema wewe unataka nini? Nataka kuona tena. Haya, ona. Yaani hivyo ndivyo ambavyo kanisa la Kristo lilitegemewa kuwa, lakini kwa sababu ya mioyo yetu, mioyo yetu imeharibu na kusababisha yale ambayo Mungu alikusudia yasifanyike. Na kilichofanyika, ndio maana nikasema kwamba shetani alifanya haya akiwa na malengo na makusudi, akijua ya kwamba haya ndiyo maisha tutayaishi, maisha yasiyokuwa na mwelekeo, maisha yasiyokuwa na mtazamo wa kile tunachokikiri na kule tunakoelekea. Na kwa sababu hiyo hatutapokea, hatutafanya, hatutafikiriwa na yale ambayo yaliyokusudiwa kwa ajili yetu. Ndicho ambacho shetani alifanya, lakini neema ya Mungu inatosha. Mimi kwa sababu ya muda, lakini wacha nimalizie vipengele viwili, havina mambo mengi, alafu tuombe tu. Ili somo mimi nitaliendeleza, japo lilikuwa limekuwa kwa sababu ya maombi, na hii ilikuwa ni zege, ilikuwa haitakiwi kulala leo, lakini wacheni tutailaza, tutaenda tu nayo, Mungu atatusaidia. Yeah. Kwa sababu tunamaliza lile somo lingine, nitaunganisha hapa. Naona vitu ni vingi kiasi ambacho sioni kama naweza kumaliza. Ya tatu, shetani aliharibu matamshi. Shetani aliharibu matamshi. Shetani aliharibu matamshi. Matamshi aliyoyaharibu Ni nini? Kwanza matamshi ni nini? Matamshi ni kitu kilichobeba utambulisho. Ni kitu kilichobeba utambulisho wa moyo wa mtu. Matamshi yamebeba utambulisho wa moyo wa mtu. Ninayoyatamka ndiyo yanayozungumza moyo wangu ulivyo. Nitakayoyatamka, matamshi yangu yananitangaza mimi, yananielezea mimi. Usiende kuingia hata kwenye maombi kumuuliza Mungu habari za mtu. Matamshi anaweza kukupa kumjua mtu vizuri tena kwa haraka. Sijasema usiende rohoni, unaweza ukaenda, lakini matamshi yamebeba utambulisho wa moyo. Matamshi yamebeba utambulisho wa moyo kwa sababu matamshi hujianika kwenye paji la uso. Matamshi hujianika kwenye paji la uso. Mimi naweza nikawa naongea na mtu, ghafla wakati yule mtu anaongea, Roho Mungu ananiambia mtazame usoni, ananipa signal pale kwenye uso, kwenye paji, ninauona moyo wake kupitia matamshi haya. Wakati mwingine matamshi yanakuwa anadanganya, wakati mwingine matamshi yanakuwa yamebeba unafiki, yamebeba hila. Unasikia tu anakuambia tazama, yaani unapitisha tu jicho hivi kama vile haupo, alafu unarudisha, tayari umeuona moyo. Matamshi yanabeba moyo wa mtu, kwa sababu mtu anapoongea yale yaliyo ndani ya moyo wake hupanda yakajianika hapa juu, alafu yakaanza kutofautiana kilichoko kwenye paji la uso na kinachotoka kwenye kinywa. Unaanza kuona kinywa. Sina lugha ya kuelezea, maana sina muda wa kuelezea. Nitamani nielezee hii, lakini nitakuja kuifafanua vizuri. Unaonyeshwa, unaona kabisa kinywa kilichobeba udanganyifu uliokaa kwenye paji la uso utokao kwenye moyo uliojificha. Kauli ni nzuri, matamshi ni mazuri, anazungumza maneno mazuri, lakini yaliyoficha kilicho ndani ya moyo. Ndio ile unasikia kwamba mtu anakudanganya, anasema na wewe vizuri, kumbe anakuja na kuwekea sumu, anakuwa yaani mambo yanatendeka huko. Sasa unakuwa wewe hujaona, hujui, kwa hiyo una nini hivi. Matamshi yamebeba moyo, yanafunua kwa sababu yamebeba utambulisho moyo. Lakini pia matamshi ni kisaidizi cha usemi na kauli.